Wanajifanya hawasikie Kiswahili na masikio sasa inawauma kwa vile vitu wanaweka kwenye masikio. Nimekuwa kwenye harakati za ukombozi wa Afrika na maendeleo kwa miaka karibu 60 sasa. Na shida ambayo kubwa niliona ilikuwa watu kuelewa uelekeo. This is not a simple matter. Hii ya uelekeo tu. Tufanye nini? Kitu gani kina stahili kufanyika kusudi tupate ustawi wa jamii, prosperity, ustawi wa jamii. Sasa hilo jambo la ustawi wa jamii liko na sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ambayo Waafrika wanajua sana, Waafrika wa Uganda, ni sehemu ya huduma. Hilo jambo la huduma wanalielewa sana na wanadai huduma ya afya, elimu, lakini kuna sehemu nyingine hawaelewi vizuri, kujua kwamba uweze kuwa na huduma ambayo sustainable bila uzalishaji wa mali, bila uzalishaji wa mali. Yeah. Sasa mkiwa watu wakiwa wazungumzia ustawi wa jamii, lazima waelewe hizo sehemu mbili za ustawi huo. Sehemu moja huduma, elimu, afya, usalama. Lakini sehemu ya pili na muhimu zaidi tena ndiyo ya msingi, kwa sababu huwezi kuwa na hii bila hii, uzalishaji wa mali. Kwa sababu uzalishaji wa mali utakuja kutupatia vitu viwili, utajiri na ajira, wealth and jobs. They come from uzalishaji wa mali. Now hiyo vile vile inasumbua watu hasa Waganda. Sasa utajiri na ajira vinatoka wapi? Hapa Watanzania mliniacha nyuma, mnaweka maneno mengine, mnaleta maneno ya Kiarabu, ya Kizungu, mnaweka kwa Kiswahili. Lakini najiuliza, hawa watu hawajua kwamba kuna Waafrika kule bara? Wale Waafrika wa bara wako na maneno. Nilikuwa siku za karibu nilikuwa nauliza ili neno wanasema sekta, Kwa Kiingereza wanaitafsiri vipi kwa Kiswahili? Wanasema wameleta neno la Kizungu sekta. Hao watu hawajua kwamba Wabantu wako huko, huko bara, waje watuulize tuwapatie maneno. Hilo neno mnasema sekta, kule kwetu kwa lugha ya Kiganda tunasema akabondo, akabondo, akabondo. Sasa ukijiuliza utajiri na ajira, that's how you translate jobs. Ni ajira, kazi, vinatoka kwenye bubondo gani? Bubondo mnasema sekta, sekta gani? Sekta hizo ziko nne. Ya kwanza, kilimo cha kufanya biashara, commercial agriculture. Kule kwetu watu wamelala, wanafanya kilimo cha tumbo peke yake. Mtu anakuwa hapo miaka 80 ya uhai anafanya kilimo cha tumbo peke yake, ambacho tunasema kwa Kiingereza subsistence. Subsistence. Hii ni ugonjwa mkubwa sana kule kwetu Uganda, tumekuwa tunapiga na huu ugonjwa. Kilimo cha kufanya cha chakula ndio, lakini vile vile kilimo cha pesa tukitumia hesabu nzuri. So that is sekta ya kwanza ambayo utapata ajira, utapata utajiri. Sekta ya pili ni viwanda, viwanda vidogo na vikubwa. Sekta ya tatu, I don't know how you translate it, services. Services in this case, services maybe huduma, services, usafiri, banking, music, kuburuduka, all that is part of services. Sekta akabondo, kabondo number 3. Sekta ya nne, ICT. Hivi ni vyuma vyenye akili ambavyo vimekuja siku za karibu. So lakini hizi ubu bubondo bunne bunataka infrastructure, hauweze kunani bila infrastructure, barabara, gari moshi, umeme, infrastructure physical and social, mashule, mahospitali. Lakini vile vile nataka energy. Sijui tunatafsiri vipi energy. So vile vyote zile sectors nne haziwezi kuendelea bila jambo la soko. Ukizalishaji mali, nani atanunua hiyo mali kwa wingi? That's why we talk of the East African Community and the African Common Market. So I think now inaonekana sasa tumeanza sasa kukubaliana juu ya uelekeo, because that's the big issue. Hapa Afrika hakuna, kwa Uganda hakuna umaskini, kulikuwa shida ya uelekeo, which direction to take.
Kwa sababu kwenye miaka ya 60 tukiwa hapa kwenye vyuo vya elimu walikuwa wanasema elimu, elimu, elimu. Lakini sasa ukifundisha watu bila umeme, kazi wataipata wapi? Watapata elimu lakini hawatapata kazi kwa sababu hakuna umeme, na kama umeme haupo hakuna viwanda. So I think now we are moving. So this project of the pipeline is now part of the infrastructure now.